Yeah. Inakuwaje Arusha, inakuwaje Tanzania? Kwa majina anafahamika kama KB Money Bill Gates, Kidu Bang, Kidu Shine, Kidu Pendeza, Kidu Winga Teleza, Kidu Ng'aa. Yeyo, KB Mkarakana hapa hivi. Yeah. Nakuja na hii nafungua kama key ya number one kama sheria mama T, haki ya nani hutatii. Navyofanya hii itabaki historia kama ndiko kinabii. Nakuja na hii hip hop G, nakuja na mago utasema babi, nakuja na gari ya dadi, rudi nikidrive bila ID. Nakuja na hii kali, ukimwaga mboga mi na mwaga ugali, watu chali mwaga tindi kali, halisi hali jua kali, nikija na kuja kihip Aprili, sina kitu mi nakuja na kahuli, maneno mazuri nikirekodi kwenye tepu santuri, natembea na hii, natembea na hip hop, nakuja na hip, nakuja na hip hop, ama hii, ama hip hop, you are hii, you are hip hop, yeah, Karakana ura, yeah, Karakana. Kwanza Karakana ni Kiswahili fasaha kabisa kwa wale watu wanaijua Kiswahili. Karakana yani Karakana ni tuseme yani sehemu ya mafundi yani. Asilimia kubwa ya memba wa Karakana ni mafundi. Umeona eh? Sasa tukabidi tujiite Karakana Music kwa kuwa tunatengeneza paka mziki tunatengeneza pia. Ndio maana tukaita Karakana Music Open Mic. Ya masuala ya ufundi kama kuchomelea machuma, ndio ufundi ambao tunashughulika nao, na ofisi zetu ziko Ngusero opposite na kanisa Katoliki. Ukija utakuta imeandikwa Karakana Workshop. Yeah, sasa Karakana kwanza imeanza mnamo 2020. Ilianza workshop hapo Karakana, sasa tunapofanyia kazi ya ufundi ya kwa Mamen Raja. Yaani ilikopo kuna Karakana zilikopo ziko mbili, kuna mafundi wa kuchomelea na mafundi wa kusuka zile mashine za kuchomelea, ambapo ilikopo katika hiyo ofisi ya Karakana ya mafundi wa kuchomelea, mkurugenzi alikuwepo ni Raja the Boss. Ndio Karakana ilipoanzia hapo. Ilikuwepo ikifika Jumapili mara mingi tulikuwa tufanyi kazi. Tulikuwa tunakutana tu pale tunachili, tunalamba vilambo, umeona eh? Sasa katika kulamba ile kilambo pale kulikuwepo na sound ya redio tu fulani hivi, afu na kompyuta. Tulikuwa tunapiga sasa ile mabiti, kupiga bitu tunachana kinyama. Sasa katika ile kuchana mpaka sometime watu wanajaa pale. Sasa katika zile sasa tukichana, kamanda fulani akanunua smartphone, akawa anatumulika sasa. Tutapeleka wapi hizi kazi? Tukasema tufungueni account sasa, maana tuko pale crew tofauti. Sasa tutarusha kwenye account gani hizi kazi ambazo tunarekodi hapa hizi freestyle? Tukasema tufungueni account gani? Tuandike Karakana Music. Umeona eh? Hapo sasa neno Karakana Music ikatokea. Kwa hiyo sasa zile freestyle ikawa inarusha kwenye ile account. Sasa tukaona mbona tunachana tu ndani kila siku, tufanye tuweke hadharani sasa kila mtu, sio paka watu wapite wajibiebie kuangalia, atakuwa tu waje watazame. Sasa tukaamua tufanye Karakana Open Mic ambayo ilianza ni hapa nyuma shule Sokoni Wani hapa hivi Ngusero. Ilianza ikapigwa 2020 mpaka 2022. Ikatokea tokea mambo sintofahamu tu pale, watu unajua watu sio wazuri, na wachawi hawafi. Unajua wakatuletea unafiki pale na uchawi. Tukaona isiwe kesi. Tukasema tuanze movement ya kutembea. Tukaanza 2023. Tukapeleka show mpaka kwa Morombo. Show kwanza kumbuka ilianza kwanza ilizinduliwa hapa hivi kwenye usiku wa mkesha wa mwaka mpya hapo Ngusero mwisho wa viaisi. Alafu mwisho wa mwezi wa kwanza tukapeleka kwa Morombo kwa tarehe 26 nakumbuka. Tukaenda kwa Morombo tukafanya show pale mahakama ya Mbuzi. Tukatoka mahakama ya Mbuzi tukaenda kwa Giriki. Tukatoka kwa Giriki ndo tukatua pale Udiudani Mbaudani Pama Maua pale kwa Boogie Bang. Sasa tulipofika pale kwa Boogie Bang, Boogie Bang kwanza kabla ya hapo wakina Boogie Bang kulikuwa na kitu inaitwa Pama, kipindi hicho tulikuwa machali wadogo wadogo. Pama ni ya kitambo sana, tulikuwa masekondari toka 2012. Sisi pale tumeenda tukajifunzaga sasa ile really hip hop. Ndio tumejifunziaga pale sasa. Hii mambo ya kuchana nini sijui hamna hata stage, watu wanachana kwenye mavumbi. Na sisi tulianza kwenye mavumbi huko. Wakopi wale majamaa. Umeona eh? Sasa kufika pale Boogie Bang akasemaje? Mimi Nilikuwa nataka nirudishe ile movement yangu ile ya Pama kipindi kile, nilikuwa nataka kurudisha. Sema nikaona kuna makamanda wanafanya movement kama zile na zimekaza. Nikaona sasa kama niseme kurudisha itakuwa ni kama mashindano fulani. Kwa hiyo sasa akasemaje, kwa vile mmekuja hapa hivi, kama mtaweza show ibaki hapa hapa isimamie, ibaki hapa hapa show yasimamie kila kitu, movement zisonge. Na kwa vile sisi tulikuwa hatuna mdhamini wote, tulikuwa tunategemea kupitisha daftari kwa maraia, kuchangisha hela kwenye show, kupitisha kofia, na sometime show inaisha ila mziki haijapatikana, inakuwa tena ni madeni. Tukawa tumepata pumziko la moyo. Kabidi tutulie pale pale na kaka mkubwa Boogie Bang akasimamia show kuanzia 2023 mpaka sasa hivi ndo anasimamia kaka mkubwa Boogie Bang. Yani ukisikia show imelia ni chini ya usimamizi wa Boogie Bang Dogs. Kwa hiyo ukitaka kuvaa pendezeni kwa Boogie Bang maua. Kwenye karakana mpaka sasa hivi kuna vikundi kama vinne, maana kuna Udani Gang, kuna Mokolos Kikosi, kuna TLW, alafu na kuna wasimamizi wetu Sagi Strus. Ambao ndo akina Boogie Bang, hao ndo wasimamizi wa karakana. Yaani makundi ambayo nimekutajia ndo makundi ambayo yapo. Yeah, ambao ni Udani Gang, Mokolos Kikosi. Alafu kuna TLW. Unaona eh? Alafu Sagistrus ni wasimamizi. Hiyo Pama ndo Sagistrus. Yaani Sagistrus ile show yao ukipewa pataga Pama. Umeona eh? Kwa hiyo Pama ndo Sagistrus. Hao maniga wengine hao ni maniga zetu tu wale kwenye show pale wana perform, tuseme kama Waladi Family au Wayahudi, Tejo Plane, yeah, lakini so wale walioshika mizizi yani. Unaelewa eh? Yani wale ni kama wasanii wanakuja kuperform karakana. Japo na wenyewe yani hatuwezi kuwakataa kwa sababu mtu yote anahudhuria pale karakana ni mwana karakana. Lakini kuna wale leader sasa wale yani sijui nikwambiaje yani. Wazi member. Hiyo kitu ambacho hatuwezi kukisahau mwanangu. Kuna siku moja tumefanya show hapo nyuma ya shule hapo sokoni wani Ngusero. Hiyo sitaka nisahau kwenye maisha yangu yote. Show ndo imenoga hivi, mara ikaja pira. Man, siku yote walipanda paka kwenye mabati man. Mabati umeshaona ile nani ile American Ninja. Siku hiyo sijaamini kwa sababu kuna fence ya mbao refu hivi, hiyo fence yote ilidondoka chini pakawa wazi pale man. Yaani watu jinsi walivyofunguka. Yaani ndio kitu sitaka nisahau hiyo. Polisi wakatukamata wakachukua mixer wakapeleka kituoni. Shida sasa kama nilivyokuambia unafiki. Yaani unajua kuna mtu ukifanya kitu akapita mtu fulani akasema I see. Hivyo hata unajua kina fulani kule Dar es Salaam walianzaga hivi mpaka leo wamekuwa watu wakubwa. Kumbe miaka mbeleni wataweza wakaja kuwa ni mafamous. Kwa hiyo sasa inabidi tuharibu sasa hivi. Mtu mwingine anaona mbona anafanya hivi, kwa nini mtoto wangu asifanye? Si unajua zile. Sasa ilikuwepo balozi ndo aliita maaskari. Umeona eh? Aliita maaskari akasema pale kuna vitendo vinafanyika ambazo sio sahihi. Polisi wakaja. Polisi walivyokuja, unajua tena hapa sio Marekani kama ndangu useme unamsubiria polisi. Huku ni Tanzania, ukimwona polisi unatakiwa ukimbie, maana polisi atakushika na atakubambikia na kesi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa watu wakafunguka. Umeona eh? Sema sasa wale polisi walikuwepo sio wabaya sana. Maana walivyokamata ile power mixer wakapeleka kituoni. Alafu sasa ule mama kwa vile kwa ni kiongozi wa huko kwenye ni gani kwenye ni balozi wa mtaa, alipigia simu wakuu. Fika pale kwa wakuu sasa na sisi ikabidi tuite sasa wazazi wetu sasa waende. Maana sisi tunaona tena hii bwana imeshakuwa ni msala. Kufika wazazi wakaambiwa na ule mkuu wa upelelezi asiye kwamba si hatuwataki nyie, tunawataka ni nani? Ni wale vijana wanaofanya ile movement pale. Na wazazi na wenyewe wataki tuende, maana wanajua tutafanyaje, tutashikwa. Hata wakati kwa pili ikabidi tuende tu. Kwenda ule jamaa akasema kwa nataka hawa niwape nini? Niwape somo. Umeona eh? Aka ule jomba akatuambia bana, mna kibali ya kufanya hivi? Nikamwambia sisi bana kibali tumepewa na mwenyekiti na ofisi ya kata. Akasema kibali ofisi ya kata na mwenyekiti hawawezi kutoa. Ila inatakiwa uende huko manispaa huko mkoani kwa afisa tamaduni ukaelezee akupe kibali cha kufanya tamasha kama hilo la kuibua vipaji, alafu kisha pele kibali uje kituoni pale sasa tupige muhuri ili tujue kabisa kila Jumapili kuna kitu kinachoendelea Ngusero. Tukamwambia basi sisi hatukujua, sisi tulivyoambiwa na mwenyekiti tukajua sababu mwenyekiti ndio kiongozi wa mtaa na ofisi ya kata imeshapitisha, sisi tukaona ni tayari, yani tumemaliza kazi, tukaamua tuulize moto. Kwa hiyo akatuambia basi chukueni zaga lenu ili hapa, ile power mixer chukueni nendeni nayo, lakini msifanye movement yote bila kuwa na kibali. Alafu kibali mlete kituoni ipigwe muhuri ili na sisi tuelewe. Kama kutakuwa kuna shida yote tu tunaweka na ulinzi pia. Tukamwambia ndio kitu kwa tunahitaji mheshimiwa. Mheshimiwa kweli akatuelewa, tukarudi na zaga letu, tukakaa tukafukuzia kibali tukapewa, tukarudi pale tukapigiwa muhuri ambao ndio kibali mpaka sasa hivi tunatumia. Na sisi tulivyoenda tukamwambia tunataka sasa hivi kibali cha Arusha nzima yani. Umeona eh? Kwa sisi tuna kibali cha kuzunguka jiji lote la Arusha ili mradi tuongee na mwenye eneo na ofisi ya kata pale, tukawaambie kwamba tuna jambo letu. Ndio staili kama hiyo ilikuwa. Yaani Karakana ni kikundi cha mafundi na pia kinajihusisha na masuala ya music pia. Na Karakana hamna mtu ambaye ana kazi, yani hamna jobless. Karakana kila mtu ana kazi na tunashughulika na kazi za mikono. Na pia Karakana watu wasituchukulie kama sisi ni wauni, lakini kwa mtaani kwangu hapa hivi hamna mtu anatuchukulia sisi ni wauni, maana wanaelewa kazi zetu tunazozifanya. Hata maua pale wanaelewa kazi tunazozifanya. Umeona eh? Na sisi tunaweza kujimanagement kutokana sisi wote ni watu wa moja, yani tumechaguana wale watu ambao tunaendana. Unajua ukimpata mtu ambao unaendana naye haiwezi kuwa ni shida kwako. Tofauti na ule unakutana na mtu ambao yaani unamsukuma afuate hisia yako wakati ana hisia yake. Ndio kitu kwanza Karakana sisi tuliangalia watu ambao tunaendana. Na pia sio kama tukoseani. Tunakoseana tena sana tu ambao ni utaweza ukaja hapo sasa tumegombana ukafikiria kama tutaka tuongee. Lakini haipiti dakika mbili tunaongea vizuri tu, yani hatuna ile kinyongo kwa sababu tunajua binadamu lazima kuna saa kitu inakukera. Na kitu ambacho inatufanya tukae kwa amani mpaka leo na upendo ni kuambiana ukweli. Yaani mimi siwezi kukuona sasa hivi umekoroga alafu nikakunyamazia au nikaenda nikaongea mbele ya mtu mwingine, ah, ule chali anakoroga sijui ni sasa hiyo kitu sisi ndio tunapinga, ni kitu kwa tunachopinga ni hiyo. Yaani kama nimekukosea, itisha kikao tukutane wote, asiwe kamanda ulikosea hivi na hivi. Au sasa hiyo unamfuata mbele kamanda wangu, sijui sasa leo ulinikosea bana. Umeona eh? Kwa hiyo bana ile mambo hivi imeisha. Na pia sisi tuna uongozi. Ndani kwenye uongozi tumeweka na sheria zetu. Na sheria zikivunjwa kuna adhabu pia, mtu anaweza akapata adhabu. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Karakana na pia Bugibenga ni kiongozi mkuu. Umeona eh? Kiongozi mkuu wa Karakana. Kwa hiyo yani mtu anavyofanya makosa lazima akalishwe chini na aambiwe ajirekebishe makosa yake. Sisi malengo yetu baba ni noma. Yaani malengo yetu, oi, sasa nikwambiaje? Yaani malengo yetu sisi ni makubwa sana kwenye upande wa sanaa, muziki na pia katika ile open mic. Sisi malengo yetu sio kuishia kuchana tu open mic eti ile unakuja tu unaandika jina unaimba tuishie vile vile. Sisi tunataka tuwe na festive ambayo itaweza kuzunguka hata dunia nzima. Umeona eh? Yaani tufanye show kubwa kama unavyoelewa show kubwa zingine ambazo zinafanyikaga duniani, achana na Tanzania, duniani, zile show za ulimwenguni kule. Sasa tuje tufanyage show moja, sio show moja, mwendelezo wa show, tuzunguke mikoa yote ya Tanzania, East Africa na Afrika nzima na dunia nzima. Ndio malengo yetu sisi kama Karakana. Shukrani pia. Na pia napenda kuwaambia mashabiki wetu wakae tayari, wakae mkao wa kula, maana mwakani mwezi wa 3 tunakuja na ujio wa albamu yetu mpya ijulikanayo kama Mikwara ya Shetani. Watu wa stay tuned, wafuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, YouTube kama Karakana Music. Huko YouTube wasahau kusubscribe, kulike, kushare na kutoa comment. Huko TikTok watu follow pia, Karakana, wasahau kulike nini, kutoa comment yao pale. Instagram hivyo hivyo Karakana Music wa follow. Facebook ndo hivyo hivyo, hadi watu hadi friend pale Karakana Open Mic Pama Show, hivyo tu.